Tunaarifiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa wanawake waliobahatika kupata fursa ya elimu na kuwa viongozi kwenye maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba kunakuwa na wanafanya kazi kwa bidii, weledi na uadilifu ili kuongeza imani na amani kwa jamii kuhusu umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike. Taarifa zaidi na Runa Mabai.
Rais Dr. Samia ametoa wito huo leo kwenye maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanza kwa mafunzo ya uongozi kwa wanawake Tanzania, Female Future Program, sambamba na mahafali ya wahitimu awamu ya 10 ya mafunzo hayo katika mkutano wa 7 wa uongozi iliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Ndugu zangu, tunasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Kwa hiyo kwa wahitimu wetu wa leo na waliotangulia, nendeni mkawe chachu ya maendeleo katika jamii. Elimu mnayopata na stadi za uongozi mnazopewa zikainufaishe jamii, familia na taifa kwa ujumla. Haitegemewi kuwa usomi au nafasi ya kiuongozi unayoipata mwanamke iwe sababu ya kuvuruga familia au kuharibu watoto wake. Kwa hiyo ninyi mliobahatika kupata fursa ya elimu au kuwa viongozi kwenye maeneo mbalimbali, mna dhima kubwa ya kuhakikisha jamii inaendelea kuwa na imani na amani, imani na amani katika maeneo tunayoishi, lakini pia imani katika elimu kwa mtoto wa kike.
Katika kuhakikisha ustawi wa jamii, Rais Dr. Samia amewahusia kuwa pamoja na elimu na nafasi za uongozi walizonazo, wasiache wajibu wao kwa jamii wa malezi na makuzi ya watoto ili kujiepusha kwenye mienendo isiyofaa.
Kwenye mambo kama haya, yakiwa mazuri anayeonekana ni yule wa topu kule juu, lakini akiwa mabaya pia anayelaumiwa ni nani? Hata kama wanaofanya makosa ni wa chini, wajua wameshindwa kuwaorganize na kuwa coordinate na kufanya mambo yawe mazuri, lawama zinakwenda kwake. Kwa hiyo niungane na wale wote waliosema kwamba taasisi zinazoongozwa na wanawake kwa sababu ya maarifa, modesty, kujishusha, kuwa focused, uvumilivu, huwa zinakwenda vizuri sana. Huwa zinakwenda vizuri sana. Sasa nitumie jukwaa hili pia kuwapongeza wanawake wote wanaoongoza mashirika na taasisi mbalimbali kwa ufanisi mkubwa hapa nchini. Niruhusuni nitoe mfano mmoja tu wa mdogo wangu Ruth Zaipuna, mtendaji mkuu wa benki ya NMB, ambaye chini ya uongozi wake benki hiyo imekuwa ya kwanza kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kukidhi vigezo vya kuorodheshwa hati fungani katika soko la hisa kule London, LSE.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameeleza kuwa kutokana na idadi kubwa ya wanawake waliopo katika mkoa huu unaweza kusaidia kuwa na hazina kubwa katika mkoa huo pindi nguvu itakapowekezwa kwa wanawake.
Lazima tuwe na monitoring and evaluation katika makuzi kwenye growth process za huyu mtoto. Leo hii Mheshimiwa Rais, unaweza kukuta mwanamke ana mtoto lakini bado kwa lugha nyeupe akakwambia hana uwezo wa kuweza kumlisha mwanaye kutoka shule au hata pale pale nyumbani. Sasa huku wewe umekwisha gharamia, na gharama Mheshimiwa Rais za mwanamke mmoja tu kuweza kujifungua pasi operation ni shilingi 75,000 mpaka 100,000 kwa mwanamke mmoja, lakini kwa operation ni shilingi 150,000 mpaka 200,000, na kwenye hospitali za private ni shilingi 1,200,000 mpaka 4,500,000. Sasa gharama hizi Mheshimiwa Rais, wewe ndiye unayezitumia, wewe ndiye unaye cover ili tuweze kupata kizazi chema baadaye. Kwa hiyo tunamaanisha hii program Mheshimiwa Rais, tukiwa empower hawa wanawake wengi wanaweza kuwa mabalozi wazuri kwa wanawake wengine kwa hapo baadaye. Kwa mfano, leo unakwenda na sera hii ya bima afya kwa wote. Dar es Salaam mkoa mzima wanawake wenye bima za afya ni asilimia 14.1. Maana yake ni kwamba tukiwa sasa na safari hii ya kuhamasisha wote wakawa sasa na bima afya, hawa ambao leo wanakuwa empowered hapa wanaweza kuwa mabalozi wazuri, ili tukiunde kizazi ambacho kinaweza kaja kuwa ni asset nzuri ya namna kuzitumia resources za ndani ya taifa letu.
Mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waajiri Tanzania ATE, Susan Ndomba Doran, amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyowatumikia Watanzania hasa katika kuwainua wanawake kiuchumi kwa kuwa kinara wa nishati safi ya kupikia, kuboresha afya ya mama na mtoto, kumtoa ndoo kichwani mwanamke na kuwa kioo cha uongozi bora.
Maagizo na rai ulioitoa kwenye mkutano mwaka 2021 na kufanya idadi ya wanawake waliopata mafunzo haya kufikia 643. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa lengo kuu la mafunzo haya ni kuwaongezea ujuzi wanawake katika uongozi, napenda kukufahamisha kuwa wanawake 102 wamepata nafasi za uongozi, kuongezewa majukumu, 56 wamepata nafasi za bodi na 16 wamepata nafasi za kuongoza katika taasisi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, na mimi ni mnufaika wa programu hii kwa awamu ya kwanza. Napenda pia kukufahamisha kwamba tumeanza mazungumzo na Jeshi la Polisi ambapo mkuu wa Jeshi la Polisi ameridhia mafunzo haya kwa ajili ya maafisa wanawake. Ni matumaini yetu kuwa serikali ya Norway kupitia shirikisho la waajiri wa Norway NHO itatuunga mkono pamoja na washirika wetu ESAMI.
Katika kuelekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu ujao wa rais, wa bunge na madiwani, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewahamasisha wanawake wenye sifa na uwezo wa kujiandikisha kupiga kura kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali. Mimi ni Runa Mabai wa EATV.
Naam, shukrani sana Runama Bai kwa taarifa hiyo. Yamesemwa mema hapo na wataalamu wenyewe wanakuambia.